Maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ ĩ, matũmire Daudi onio thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ ĩ, ona ithuĩ nĩmatuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Kama vile mwimbaji wa wimbo aliimba, mafuta yako shida baada ya kumwagiliwa mtu hufanya mtu awe na maadui wengi. Akasema mpaka Daudi alionyeshwa shida mingi na Sauli. Hata nasi yametuonyesha shida, yamefanya maadui wawe wengi kuliko marafiki. Mimi ni mshahidi, maadui ni wengi. Watu wengi hutamani downfall yangu, lakini najuaga ni juu niko na mafuta ya Mungu ndani yangu. Mafuta ni Mungu humwagilia watu. Acha ile watu wanamwagiliago na vikombe na pembe, kwa sababu uko na pesa ya kupea mtu ya kumwagilia mafuta. Hiyo sio mafuta. Mafuta ni Mungu humwagilia wale watu wamejichagulia. Na ukiwa na mafuta ya Mungu ya kweli, lazima watu wengi wakuchukie bila sababu, kama hakuna kitu umewafanyia. Sasa nafikirianga wale watu walikaa Limuru wakaambiana vile sitakuwa nikihubiri. Ukiwauliza ni nini nilifanyia, na kuna kanisa ingine nayo tulifanyiwa hivyo, ilikuwa ya ngorofa. Lakini hawa wa Limuru ningetaka waulize hawa wa kanisa ya ngorofa walipo tukataza kuhubiri, siku hizi hiyo kanisa iko na watu wangapi? Sasa nahurumianga wa Limuru, kanisa haijafika watu 10, na ati hata nyinyi juu mlisikia kuna kanisa ingine watu walikatazwa kuhubiri. Juu unajua mimi huwa na post mambo kwa Facebook. Mimi sifichangi mambo. Sasa wanajua walikuwa wameona hapo ati kuna mahali tulikatazwa kuhubiri. Sasa na wao ati wafuate hiyo. Hebu muulize hao watu walitukataza kuhubiri, wakitukataza juu wao waliona building wakasahau kanisa sio nyumba. Sasa mtu analiga na nyumba ati ni yake. Sasa unafaa kuinamiwa na watu ndio wahubiri huko. Kanisa inakuaga ya Mungu, nyumba ndio yako. Naye Mungu huondoa kanisa na ndio watu. Uulize hao watu wa nyumba ya ghorofa. Sasa naongeleza watu wa Limuru, juu huko ndio nimekuwa mwisho. Wakati mlipanga vile sitahubiri, ati nimekuja kuwatenganisha. Nimuulize, wakati hamukuwa mmetengana, mbona kanisa haikuaga na watu? Na kama kumtenganisha kwangu ndio kungefanya nyumba ya Mungu ipate wasirika, afadhali mungetegana. Juu saa hii mumesikana, hatuoni faida ya kusikana kwenu. Sasa wakati mlikaa chini mkasema vile sitahubiri, mlikuwa mnadhani nitakuwa naendelea kukuja huko na ni fare yangu natumia, ama mlikuwa mnafikiria namna gani? Na kama mlikuwa mnafanya hivyo ndio nikasirike niende, faida gani mtapata nyinyi binafsi? Muulize watu wa kanisa ya ghorofa vile kulienda wakati walikataza wahubiri, mimi na wengine kuhubiri. Juu wale watu hawana Mungu. Nasemaga mara mingi hao ndio huzubua watu wale wameitwa na Mungu. Ukiona mtu amekaa chini ati apange vile mhubiri fulani hata hubiri, sio ati kuna kitu amefanya, hajawahi hubiri Yesu si Bwana, sababu ya mambo yake binafsi. Sababu anataka aitagwe yeye ndiye mwenye kanisa. Lakini mkijenga mnaambiaga watu ni Mungu anajengewa. Lakini ikimalizika ni ya mtu binafsi. Mungu naye huondoa watu. Sijui huko akiondoa atabakisha wangapi. Muulize watu wa kanisa ya ghorofa, watawajibu. Ndio mjue kanisa inakuaga ya Mungu. Senyu ni building. Atawabakiza hapo na building zenu, mfanye nazo ile kazi mnafikiria mtafanya. Najua wa kanisa ya ghorofa waliona ile sadaka wanaokota, wakashindwa sisi. Najua kwanza mimi si tajiri, lakini ni tajiri. Nisiseme si tajiri. Mtu akiniona hivyo atafikiria sina kitu. Akidhani. Unajua watu hupima watu na vile wanawaona.
Hata mtu anaangalia ile kazi unafanyaga. Sasa nasemaga kama tungekuwa na kila mtu kigari kigari, hatungeambiwa hatutahubiri. Lakini wale wote tulikatazwa, japokuwa kuna mmoja alikuwa na gari, tulidharauliwa tu. Mtu anakaaga hivyo anashindwa, hata nikikukataza hakuna mahali utanipeleka, ya kanisa ni yangu, mimi niko na pesa, naokota sadaka ya elfu elfu kadhaa, wewe hakuna kitu. Naye Mungu ni nani? Sifurahi hivyo, lakini natakaga watu wajifunze. Ndio naonaga mimi niko sasa huku kwa msitu. Huku hakuna mtu ataniambia sitahubiri. Hakuna mtu nitahubiri topic fulani aseme nitafanya washirika wake watoroke. Najua kuna mahali nilihubiri, nilihubiri Bible study kuhusu uchawi, witchcraft. Mpaka mhubiri mwenyewe akatoka nje. Nilikuwa naona amekosa sasa kutulia. Juu anaona washirika watapotea. Juu watu wengi wanatakaga washirika, si wapeleke watu mbinguni, ni washirika ndio sadaka isikose. Sasa hapa nikiwa hapa nahubiri vile na Roho wa Mungu ananisaidia. Kuna mtu nitaangalia kama anafurahi ama atakasirika, ama mwingine ataona nimehubiri kumuliko, aone kama atanyang'anywa kanisa na washirika. Vile Limuru kulifanywa. Mtu ukihubiri anaona sasa atanyang'anywa mamlaka, anaona sasa afadhali atumie uchawi. Juu ndani yake hakuna Roho wa Mungu. Uchawi ndio itamsaidia. Sasa ningekuwa sijaamini Mungu nikufie huko. Saa hii hiyo kanisa ingekuwa inahubiri Mungu ama ni shetani. Unajua sio watu wengi wangejua ni wao wameniua. Watu wanaonaga kama naongea mambo. Mimi siwezi kaa hivyo niongee mambo haina mwelekeo. Najiheshimu na naheshimu yule Mungu aliyeniita. Japokuwa walikaa wakasema nimekuja na plani zangu ati ndio niachiwe kanisa, inipeleke wapi? Mimi hata nasemaga kama nitakuja kuwa na kanisa yangu, Mungu asiwahi ruhusu iwe. Na hiyo nasemea hapa kwa mitandao, na mitandao haisahau. Mungu asiwahi kubali iwe kanisa kama itakuwa yangu na familia. Mungu asiwahi kubali ianzie. Mimi nataka kanisa ya watu wote, sio watu waniinamiange. Sio pesa ikitolewa huko sadaka yote ati nabeba na kikapu naenda nayo nyumbani. Na kuna watu wengine huko wamehubiri kama mimi. Naenda kununua kigari nikijenga nyumba. Na kuna watu wengi wamehubiri huko, sio mimi peke yangu nimetumikia Mungu siku hiyo. Lakini ti pesa yote yenye inatolewa huko ni yangu, juu kanisa ni yangu. Hivyo ndivyo kanisa zingine zinaongozwa mingi na ukora. Hiyo ni wizi. Na nyinyi mbinguni mtaenda sababu ya huruma ya Mungu. Na ni wakati mtatumbu, juu nyinyi ni wezi. Nyinyi wezi wote. Unawezaje toka hapa niende Nairobi, kutoka Nairobi mpaka Limuru? Na sadaka yenye itatolewa huko nimehubiri, na nimeenda kuhubiri, sijaenda biashara. Hata hakuna mtu atasema acha kwa hii sadaka tutoe 100 tukulipie kutoka hapa mpaka town, huko kwingine utajilipia. Kwani mimi sio Mungu nilikuwa naenda huko kutumikia. Kuna wale walikuwa wanamtumikia, wanapewa paka elfu ati ndio asikose ya kukuja Sunday, na ni mchawi. Alafu mtu anakaa chini anaanza ati kuomba ati we mwenye ameachiwa kanisa siku hizi ameshindwa nayo, ameshindwa na bado utampea fare ndio Sunday asikose. Kwa nini watu wanafanyizaga Mungu kazi gumu hivi? Unaomba Mungu na mwenye unaomba ati ameshindwa ni wewe tu umemweka hapo. Kwa nini mnafanyizaga Mungu kazi ngumu? Kazi ingine hata Mungu hawai kuambiwa. Ni ile pesa unampea tu ya kukuja ukose kumpea kama humtaki, lakini juu unamtaka akae hapo asikirie, hiyo haiwezi kosa. Wacha tuingie kwenye neno. Mimi nahubirigi neno, sio nifurahize watu. Mimi nafikiriaga vile Mungu ananionaga vile, sio vile watu wananionanga. Najua mambo ile mingi mimi huposti huku, kuna watu wanasema hey, anaongeaje yeye na ni mhubiri. Kwanza nimeandika hapo mimi ni pastor. Wewe ongea. Mimi ndiye najua vile tunahitajishwa na Mungu wangu. Kuna wengine huko wanajifanyaga ni wazuri sana na wanatumia uchawi. Sasa kama hao wanatumia uchawi, ukiambiwa wanatumia uchawi, ndio unaona wanatetewa.
Juu wakisimama mbele ya watu, maombi wanaomba mrefu ya nusu saa. Ukiambiwa hao mtu anaweza kuwa mchawi utakataa. Ndio unaona watu wale wanaangaliaga mtu kwa mwili juu. Ukisikia wakiambiwa kuna watu wanaroga, wengine watasema wewe ndiye unaongea uongo. Tuingie katika maandiko na tujifunze sasa ni kuhubiri. Tunahubiri kuhusu lazima uangamizwe kama hutakuwa ndani ya safina. Hiyo ndio mahubiri yetu ya siku ya leo, na tutasoma katika Mwanzo 7:1 mpaka 10. Mwanzo 7:1 mpaka 10, na nitasoma. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Huyo ni Mungu alimtokea Nuhu wakati ule alipofikiria ataimaliza dunia sababu ya dhambi zile zilikuwa zimeingia katika uso wa dunia, naye akamwambia ajitengenezee safina, sababu alikuwa tayari aimalize dunia kupitia gharika ama maji. Naye akamwambia aingie huko na watoto wake na bibi zao na bibi yake na wanyama walio safi. Hao ni wanyama wale Biblia imesema tunafaa kuwakula, kama ng'ombe, kama mbuzi, hata kama ni wanyama wa msituni kama swara. Hao akaambiwa aingie na saba wa kiume saba, kama ni swara aingie na swara wa kiume saba na swara wa kike saba. Kwa hivyo wale wanyama safi alikuwa anaingia na 14 14. Lakini wanyama wasio safi kama nguruwe, kama ngamia, aingie na wawili wawili. Kwa hivyo ngamia waliingia wawili kwenye safina. Ukiulizwa leo safina ilikuwa na ngamia wangapi? Safina ilikuwa na simba wangapi? Ilikuwa na simba wawili. Ilikuwa na fisi wangapi? Wawili. Safina ilikuwa na ng'ombe wangapi? Ng'ombe 14. Naye akaambiwa aingie hata na wao. Tena katika ndege, mstari wa 3, wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi. Nao ndege wa angani akaambiwa aingie bado na 14, saba wa kike, saba wa kiume. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege, navyo vyote vitambavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Mtu wa Mungu, sasa hapa ndipo tuko. Nimekuambia katika mahubiri yetu ya leo inasema kama hutaingia kwenye safina utaangamizwa. Lazima uangamizwe kama hutakuwa ndani ya safina. Naye huyu ni Mungu wakati alifikiria kumaliza dunia. Hiyo ni mara ya kwanza yenye dunia ilimaliziwa. Kuna mara ingine ya pili yenye dunia itamalizwa, nayo itamalizwa kwa moto. Hii wakati wa kwanza ilimalizwa kwa maji. Naye Mungu akaona ni vizuri aokoe watu wenye aliona roho yake imewahurumia, naye ni Nuhu na wanawake watatu na bibi zake na bibi yake, watu 8 wakahurumiwa na Mungu. Nao ndio wasiangamie, lazima wangetengeneza safina na waingie ndani yake. Mtu wa Mungu, ndio Mungu alikuwa amewahurumia na walikuwa wametengeneza safina tayari. Wakaambiwa baada ya siku 7 mvua itanyesha siku 40. Nataka ufikirie kama kuna mtoto mmoja wa Nuhu angekataa kuingia kwenye safina na tayari alikuwa amehurumiwa. Mungu alikuwa amehurumia Nuhu na nyumba yake. Mtoto wake mmoja Aingiwe na umang'aa, ijapokuwa hakuna aliingiwa, na aseme hata ingia kwenye safina. Wakati mvua ingenyesha, hata yeye angeangamia, wale watu waovu wakiangamia. Hapo ndipo tuko wakati wa leo. Hiyo ni safina ya Mungu yenye Mungu alitengeneza wakati huo ya kuzuia watu wasiangamie na maji. Kuna safina ingine yenye Mungu ameitengeneza kwa wakati huu ya kuzuia watu wasiangamizwe na moto. Nayo hiyo safina inaitwa Yesu Kristo. Mungu amehurumia dunia kama vile tulisoma pale wakati tulijifunza Biblia asubuhi, tukaona Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa hapa ni dunia yote imehurumiwa na Mungu. Wakati huo ni Nuhu tu na watoto wake walihurumiwa na Mungu na bibi yake, watu wanane peke yake. Lakini kulingana na Yohana 3:16, na nitasoma ijapokuwa tulisoma wakati tulijifunza Biblia asubuhi, Yohana 3:16, Nuhu alihurumiwa na Mungu wakati ule. Sasa hapa Yohana 3:16, wacha tusome tu ndio usikie, sababu sio wote walisikiliza Bible study ya asubuhi. Nayo inasema hivi, Biblia haijafunguka, inaleta ma advertisement. Haya, tuko hapo. Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapa sasa Mungu amehurumia ulimwengu wote, sio watu wachache, sio pasta, sio mhubiri, sio mtoto wa mhubiri. Hajakosa kuhurumia mchawi, hajakosa kuhurumia mwizi. Hapa amehurumia dunia yote na wale watu wote walio kwenye hii dunia, akamtoa mwanawe wa pekee. Wakati ule alihurumia Nuhu na nyumba yake. Hawa wengine wote haikumaanisha mtu alikuwa mzuri namna gani, sababu sio watu wote walikuwa wezi wakati huo. Kuna wengine walikuwa hata wanasaidia watu wakiwa na shida. Kuna wengine hata walikuwa wanajitolea kwa mali zao, wengine hata wanahurumia watu. Hawa watu wote Mungu hakuwahurumia, bali waliangamizwa, sababu ni wale tu waliingia kwenye safina ndio tu waliokolewa. Nao wakati huu amehurumia dunia yote. Ndio tukaulizana kama mtoto mmoja wa Nuhu angefikiria, ama mke wake mmoja, mko wa mtoto wake mmoja aseme mimi sitaingia huko, mnanisumbua, hata yeye angeangamia, ijapokuwa alikuwa amehurumiwa. Nayo dunia ya wakati huu, dunia yote imehurumiwa, lakini kunao wamekataa kuingia kwenye safina. Nayo safina ni Yesu Kristo. Wakati dunia itaangamizwa kupitia kwenye moto, ndio umehurumiwa, lakini umekataa kufuata tu kitu kidogo ya kuingia kwenye safina. Safina hawakuwa wanaambiwa walipe nauli ndio waingie. Hakuna kitu walikuwa wanaitishwa. Safina ilikuwa imejengwa tayari na Nuhu. Kazi yao tu ilikuwa kuingia. Naye Yesu Kristo wakati huu hakuna kitu anakuitisha. Kazi yote amefanya ya kujenga safina yake, na ndio yeye mwenyewe. Wewe kile kazi umebakiza ni wewe kuingia, lakini umekataa. Mtoto wa Nuhu mmoja akikataa, mvua inyeshe hata akiwa hapo kwa mlango, angenyezewa mpaka akufe, hata kama baba yake anampenda. Na wewe mtu wa Mungu, dunia yote imehurumiwa na Mungu. Sio tu sasa watu wanane, sio watu wanane peke yao wamehurumiwa. Dunia yote imehurumiwa na Mungu, na wewe uko hapo katikati ya hao watu wamehurumiwa na Mungu. Ile step unafaa wewe kuchukua ni step tu ya kuingia kwenye safina. Vile Nuhu alichukua step na wanyama wale alichagua wakaingia kwenye safina nao wakaokolewa. Na wewe ile kitu unafaa kufanya tu ni kuamua uamuzi wako uingie kwenye safina, nayo safina ni Yesu Kristo. Na ukiingia ndio umehurumiwa, lakini hujachukua hatua ya kuingia kwenye safina. Mimi nilihurumiwa, lakini mimi nimechukua hatua, niko ndani ya safina, nayo safina ni Yesu Kristo. Na saa hii moto ukimwagwa ule Mungu atamwaga wa kumaliza dunia, mimi sitaangamia juu niko ndani ya safina. Wakati mvua ilinyesha, wale wote hata wanyama wale walikuwa ndani ya safina hawakuangamia juu walikuwa wamekubali kuingia kwenye safina. Kuna kuhurumiwa, kuna kuchukua hatua wewe mwenyewe.
Mungu amehurumia dunia, lakini hatua ni wewe utachukua wewe mwenyewe uingie kwenye safina. Safina ni Yesu Kristo. Kwa nini hujachukua hatua? Na hakuna pesa unaitishwa, hakuna nauli unaitishwa, hakuna pesa ya mjengo unaitishwa. Wewe ni kuingia tu. Mbona unakataa? Hebu fikiria kama mtoto wa Nuhu angekataa. Angelilia baba yake akiwa ndani, baba yake angemsaidia. Sababu Biblia inasemaga wakati safina waliingia, Mungu mwenyewe ndiye alifunga safina na akaenda na funguo. Na sisi wakati utakapofika, dunia ikiwa inataka kuangamizwa wakati huo wa mwisho, haitakuwa na nafasi nyingine ya kuokoka, sababu Mungu atakuwa ameenda na funguo. Saa hii safina iko wazi. Chukua hatua, mtu wa Mungu, ingia kwenye safina ili maangamizi ikija usiangamizwe. Vile wale walichukua hatua hawakuangamia. Na wewe mtu wa Mungu chukua hatua ili usiangamie. Mlango iko wazi, ni wewe unakataa kuingia. Walioingia watu wanane kwenye safina na wanyama hawakuangamia. Wale walikuwa nje ndio waliangamia. Na wewe mtu wa Mungu kwa wakati huu, wale walio ndani ya safina Yesu Kristo ndio hawataangamia. Sio wale wanafanyaga matendo mazuri. Matendo yako hakuna mahali itakupeleka. Ati unasemaga mimi hakuna mtu naibianga, mimi hata sikunywangi pombe. Bado unafanya hayo yote ukiwa nje ya safina. Wale wataokoka ni wale wako ndani ya safina, sio wale wako nje. Na wale watakuwa ndani ya safina, matendo yao haitaangaliwa tena. Mvua ikinyesha, bora wako ndani. Na wewe kama hauko ndani ya Yesu Kristo, wakati wa mwisho wa kuangamiza wale waovu, utaangamizwa tu, hata kama wewe ni mzuri namna gani, hata kama unaendaga kanisa kila Sunday na kesha unaendaga zote na hauko ndani ya safina, utaangamia tu, upende usipende. Tusome Yohana 15:3-6. Yohana 15:3-6, tusikie vile Mungu anatuambia. Yohana 15:3-6. Tusikie namna gani hii safina ya pili inavyoongelewa katika Biblia. Tunaona dunia wakati wa kwanza iliangamizwa kupitia kwa gharika ama mvua. Wakati wa pili itaangamizwa kupitia moto. Safina ya kwanza ilikuwa imejengwa na mikono ya mwanadamu. Safina ya pili ni Mungu mwenyewe amejijengea, nayo ni Yesu Kristo. Wale wenye watamkubali, wale wenye wataingia ndani yake, hao ndio hawataangamia. Lakini wenye watamkataa, hata wawe wazuri namna gani, hata wawe wamefanya mambo mazuri namna gani, hao lazima wataangamia. Yohana 15:6 inatuambia hivi, mtu asipokaa ndani yangu, hiyo ni hiyo safina sasa inaongea, ndio Yesu Kristo, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Sasa hatupwi nje anyezewe na mvua. Sasa anakaa kama tawi limetupwa nje. Tawi likienda nje linanyauka ama linakauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu. Kwa hivyo kama hauko ndani ya Yesu, Biblia imesema utatupwa nje, na huko nje ndio kuko na moto, na wewe utachomwa. Hapo ni upende usipende. Kwa hivyo hatua ni yako uchukue. Dunia yote imehurumiwa na Mungu, watu wote wamehurumiwa, sio tu watu wanane, wote wamehurumiwa, na wewe uko hapo katikati ya hao wamehurumiwa. Chukua hatua siku ya leo, mtu wa Mungu, ingia kwenye safina, na safina ni Yesu Kristo. Wakati wa mwisho, wakati atakuja kuangamiza dunia, wewe hautaangamiwa, sababu utakuwa umelindwa ukiwa ndani ya Yesu, na ndiye safina ya wakati huu. Kama vile watu wale wanane hawakuangamia Wengine wakiangamia dunia yote, na wewe hutaangamia dunia ikiangamizwa wakati wa mwisho. Mtu wa Mungu, ni nini unagojea? Na ni leo. Kwani unajua utaishi dunia hii miaka ngapi? Na ukilala hivi kama hujaokoka, wewe failo yako isafungwa. Unangojea hukumu ya milele na moto wenye hauna mwisho, wenye Biblia husema umewekewa setani na malaika zake. Mbona uende kwa moto wa setani na wewe si setani, wala wewe si malaika wa setani? Moto haukuwekewa wanadamu, moto uliwekewa setani na malaika zake. Wanadamu wataenda huko kukaliza setani kwa kujitakia wao wenyewe. Dunia isahurumiwa yote, wanadamu wote wasahurumiwa. Safina iko tayari, imejengwa tayari, na ndio Yesu Kristo. Ingia ndani ya safina ili usiangamie. Tuombe na tuamini Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tumesikia neno lako vile ulikuwa umelitayarisha siku ya leo. Mwenye analisikia Mungu, wacha lipate nafasi katika moyo wake. Yule hajaokoka Mungu, wacha limhubirie mpaka atamani kuingia ndani ya safina. Yule ako ndani ya safina, kabla mvua inyeshe, wacha atulie ndani ya safina, asitoke nje, sababu akitoka nje bado ataangamia. Wadumishe, watulishe, wabariki, waonekanie, wafanyie mambo makuu mpaka dunia injue walio ndani yako hawajawahi aibika. Hata mimi nikumbuke, nionekanie na unilinde. Hii ni kanisa yako na itakuwa kanisa ya kimataifa ya kuhubiri injili ya kweli. Sio watu wanitajirishe, bali ni watu waache maovu wakuje kwako. Ulinichagua kabla sijazaliwa, sio kwa kutenda mazuri, bali ni wewe uliona tu nastahili. Sio mambo mazuri nilifanya, bali ni wewe tu kwa neema yako. Sifa na shukrani kwako, wacha nisionekane, wewe uonekane. Inuliwa milele na milele. Na ni katika jina lako kuu Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa, Mungu akutendee makuu. Kama uko na shida yoyote, amini na Mungu atakutendea. Mungu ni mkuu. Kama uko na shida yoyote, amini, tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, nakuita sababu ya huyu mtu anayenitazama, shida yote ile anayopitia, wewe ndiye unaijua. Mmalizie hiyo shida, muondolee hiyo shida, sababu Yesu Kristo alipigwa mijeledi ili tupone. Kama ni ugonjwa, kama ni shida yoyote ile, najua itamuondokea. Na ni katika jina lako kuu Yesu naomba na kuamini. Amini, Yesu ndiye hutenda, sisi tu kumwambia tu shida zetu ili atuondolee. Barikiwa, kuwa na wiki njema, na Mungu atembee na wewe na akulinde, ili yule mwovu setani asikuone na asikuangamize. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeamini, tuseme amen tena.